Kila binadamu ana ndoto ya kufika hatua fulani ya mafanikio katika maisha yake. Wengine wamekuwa wakitamani kuwa madaktari, na wengine wanasiasa, na wengine wamekuwa wakitamani kuwa wanasoka maarufu duniani. Na hii inachangiwa na umaarufu wa mchezo huu ambao umethibitika kuwa ni mchezo unaopendwa na pia kubadilisha maisha ya watu kutoka kwenye umaskini mpaka kuwa matajiri makubwa wa dunia na mashujaa wa nchi au timu wanazoziwakilisha. Kwani kuna wachezaji wengi sana ambao walizaliwa katika hali za chini za maisha na kupitia mchezo huu wa soka wamefanikiwa kuwa matajiri na maarufu. Hivyo kutokana na hili, duniani kote kumekuwa na watoto wengi na vijana ambao wanatazamia kubadili maisha yao kupitia soka, na wamekuwa na ndoto hizo usiku na mchana, huku wakiwaangalia wachezaji wakubwa kama hamasa. Mmoja wa watoto hao ni Murtaza Ahmadi kutoka familia ya kimaskini iliyopo huko Afghanistan, ambaye mapenzi yake na mpira wa miguu yalimfanikisha kukutana na nyota Lionell Messi. Haikuwa rahisi, lakini wacha nikuelezee ilivyokuwa. Mimi naitwa Justin Shedi. Sasa twende kazi. Murtaza Ahmadi ni mtoto toka nchini Afghanistan ambaye mapenzi yake na mpira wa miguu yalikuwa wazi tangu akiwa na umri wa miaka 5, na mtoto huyu alikuwa akimpenda sana mchezaji Lionell Messi. Hivyo muda mwingi wa michezo yake kama mtoto alikuwa akitumia kucheza mpira wa miguu na watoto wenzie, lakini yeye alikuwa tofauti, kwani alikuwa akiweka juhudi kila wakati kuhakikisha anakamilisha ratiba yake ya kucheza mchezo huo. Licha ya mazingira ya kimaskini aliyokuwa akiishi, lakini pia kama unavyojua hali ya Afghanistan si nzuri hasa kwa watoto wadogo kama Murtaza, lakini hayo yote hayakumzuia kufurahia mchezo huo na kuwa na ndoto kubwa ya kuwa kama mchezaji Lionell Messi. Baba wa mtoto huyo anasema kuwa Murtaza alikuwa anatamani sana kuwa na jezi ya Lionell Messi, na kila wakati alikuwa akimsumbua baba yake akimwomba mnunulie jezi, lakini kwa bahati mbaya sana baba yake hakuwa na uwezo wa kufanya hivyo. Ilifika wakati Murtaza alikuwa analia sana wakati wa usiku akitaka jezi hiyo ya shujaa wake, lakini aliishia kupewa ahadi tu na baba yake. Lakini pia katika upande mwingine, hiyo haikumfanya Murtaza akate tamaa katika kucheza mchezo wa soka. Mapenzi yake yalibaki pale pale. Baba yake alikuwa akiumia sana kushindwa kutimiza ndoto ya mwanawe, lakini ilikuwa wazi jambo hili lilikuwa nje ya uwezo wake. Siku moja akiwa sokoni, aliona kitu ambacho kinafanana kila kitu na jezi ya Argentina. Moja kwa moja akapata wazo la kufanya jambo kwa ajili ya mwanawe. Baba huyo aliona mfuko wa plastiki ulio na rangi kama jezi ya Argentina, hivyo akaununua na kuandika namba na jina la Lionell Messi katika jezi hiyo, akiwa na dhumuni la kumpelekea zawadi mwanawe. Baada ya kuletewa zawadi hiyo, Murtaza alifurahi sana bila ya kujali ilikuwa ni mfuko wa plastiki. Alivaa na kuanza kuwaonyesha wanafamilia wenzie, kisha akatoka nje kuanza kucheza mpira akipata hisia za mchezaji Lionell Messi. Mtoto huyu alifurahi na baba yake anasema usiku huo hakulilia jezi kama ilivyo kawaida yake siku zingine. Siku ya pili yake kaka yake Murtaza aliamua kumpiga picha mdogo wake na kuiweka katika mtandao wa Facebook. Hakuamini kilichotokea baada ya hapo, kwani picha hiyo ilianza kusambaa kwa kasi na baadaye ikatapakaa katika mitandao mbalimbali duniani kote. Kila mtu alikuwa akiguswa na picha ya Murtaza, wengi wakistaajabu mapenzi ya kijana huyo na hamasa yake katika mchezo wa soka. Mashabiki wa Lionell Messi pia walianza kumtakia mema kijana huyo na kutamani kuwa picha hiyo ingemfikia Lionell Messi ili aone jinsi gani anagusa maisha ya watu, na sio watu wazima tu, bali hata watoto wadogo. Hivyo kila aliyekuwa akiipata picha hiyo alikuwa akishare ili iweze kusambaa kwa kasi zaidi, lengo ikiwa ni kutaka kumwonyesha Messi ili aweze kufanya jambo kwa mtoto huyo. Baada ya muda kukawa na fununu kuwa picha hiyo imewafikia wadau wakubwa wa Lionell Messi na wanataka kukutana na kijana huyo ili wamhoji na kumkutanisha na Messi. Lakini kumpata ilikuwa ni ngumu, kwani kulikuwa na maoni tofauti tofauti mtandaoni kuhusu mtoto huyu, huku wengine wakisema kuwa picha hizo za kutengenezwa wala hakuna uhalisia wowote katika mtoto huyo. Lakini Mungu si Athumani wala Yusufu. Mjomba wa Murtaza aliona posti katika mtandao wa Facebook toka kwa mtu aliyeitwa David akidai kuwa anataka kuonana na mtoto huyo. Mjomba huyo bila kujiuliza mara mbili akamtumia message David kumweleza kuwa wakati huo hawakuwa tena Afghanistan bali walikuwa Iraq, na moja kwa moja David akatafuta connection ya wapiga picha walioko Iraq na wakakutana na familia ya Murtaza, wakamfanyia mahojiano Na ghafla Murtaza akawa maarufu duniani kote. Kila mtu alivutiwa na mtoto huyo. Huo ulikuwa ni mwanzo wa milango kufunguka, kwani Messi mwenyewe aliguswa sana na kisa cha mtoto huyo, ukizingatia yeye pia alianzia chini sana. Hivyo akamtumia zawadi ya mpira na jezi mbili alizozisaini mwenyewe, moja ya Barcelona na moja ya Argentina. Baada ya muda jezi hizo zikamfikia mtoto Murtaza, lakini mambo hayakuishia hapo. Baada ya mtoto huyu kupokea jezi hizo na mpira, ndoto yake kubwa ilikuwa sasa ni kuonana na Messi uso kwa uso, lakini jambo hilo halikuwa rahisi, ukizingatia kuwa hali yao ya maisha ni ya chini sana, kiasi kwamba wasingeweza hata kumudu gharama za usafiri. Lakini pia haikuwa rahisi kuonana na mwanasoka huyo maarufu duniani. Lakini siku zote penye nia pana njia, na Mungu hufanikisha kila jambo, kwani serikali ya Qatar walishirikiana na UNICEF, ambao Messi alikuwa ni balozi wao, kuhakikisha kuwa Murtaza anakutana na Messi. Siku moja baba yake Murtaza alipokea simu na akashangazwa na ujumbe aliopokea. Aliambiwa kuwa Messi anataka kuonana na Murtaza. Bwana Ahmadi hakuamini, lakini huo ndio ulikuwa ukweli. Baada ya muda kulikuwa na mechi ya kirafiki kati ya timu ya Al Ahly na Barcelona iliyokuwa ikifanyika huko Doha. Hivyo Murtaza akasafirishwa mpaka kufika Doha, ambako hakuamini kilichotokea, kwani Messi alikuwa akisubiri kuonana naye. Murtaza alifurahi sana, na haikuishia hapo. Alipata nafasi ya kuingia uwanjani akiwa pembeni ya Messi na kupata nafasi ya kupiga picha na kikosi kizima cha Barcelona. Baada ya tukio hilo, meneja wa Messi alidai kuwa endapo Murtaza ataendelea kuweka juhudi katika soka, basi atakapofikisha umri wa miaka 15, Messi anaweza kumchukua Murtaza na kumhamishia Ulaya ili akakuze kipaji chake. Baada ya kurudi nyumbani, familia ya Murtaza ilianza kukutana na magumu, kwani magaidi wengi wa Kiafghanistan walianza kuwapigia simu wakidai kuwa wanahitaji pesa ambazo familia hiyo imepata kutoka kwa Messi na kutishia kumteka mtoto huyo endapo hawatazitoa pesa hizo. Hivyo familia hiyo ililazimika kukimbia makazi yao. Kisa hiki kinatuaminisha kuwa haijalishi upo katika mazingira gani, endelea kuwa na ndoto yako, siku moja itatimia. Asante kwa kutazama video hii. Usisahau kusubscribe. Mimi naitwa Justin Shedi, nikutakia wakati mzuri. Tukutane tena kwenye video nyingine.